Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo ametupa kuwa mahali hapa na ambayo amenipa pia ya kuweza kusimama mbele za watakatifu ama wateule wa Bwana. Amen. Ninaona hii ni fursa ambayo Bwana amenipa. Si jambo tu la kawaida, lakini kuna nafasi ambayo Bwana amenipatia. Tuna mgeni mwingine hapa, lakini tutampa nafasi baadaye atusalimie, maana macho yangu yalikuwa yametazama mbali tu, lakini Roho Mtakatifu hajakusahau. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninamshukuru Bwana kwa hii nafasi ambayo ametupa kwa hapa na ambayo amenipa hata nikaweze kusimama mbele zake, mbele za uwepo wake na mbele za wateule wa Mungu ambao ni Mungu mwenyewe amejitakasia watu hawa. Ninamshukuru kwa kunipa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ambaye anazungumza nawe ndiye mnenaji kwa ibada hii ya saa hizi, kwa sababu Mungu ndivyo amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Naweza mshangilia Bwana Yesu kwa makofi, kwa sababu ni Bwana amekusudia hilo. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mzuri, anatuwazia mema. Na katika hayo mema ambayo ameyawaza juu yetu, ametujulisha tukianza mwaka ya kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa kuimarishwa na Bwana. Na tunapoimarishwa na Bwana kuna kujengwa. Na hauwezi kujenga mahali ambapo hapana kiwanja chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utajengwa kiroho na utajengwa kibinafsi. Amen. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu katika jambo hilo Bwana ameanza kulithibitisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya juma hili Bwana ametufurahisha sana kwamba kuna mmoja ambaye Bwana ameanza kumthibitisha na kumweka mahali ambapo ni pa nafasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaenda tukamshukuru Bwana pamoja naye na tukaweka wakfu nyumba nzuri, si kanyumba, nyumba nzuri. Mungu wetu ni mzuri sana. Ningekuwa nafurahi kama mimi ningekuwa nimepiga vigelegele, ungekuwa umepiga makofi, lakini hakuna tu, umeshangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu kwa majira yote, anakuwa Mungu mzuri, Mungu mwema. Amen. Ya kulifanya neno lake lionekane la kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukifunga mwaka uliopita, Bwana alitufurahisha pia kwa kwenda kufungua, kufurahia Mungu kwa nyumba ya mmoja wa wachungaji wetu. Nyumba nzuri. Sika nyumba, nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ambayo ni nyumba, sika nyumba. Amen. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye analiangalia neno lake alitimize. Ni Mungu ambaye anasema yeye ni Mungu awekaye maagano yake na kuyakamilisha kwa wale wampendao. Basi huyo ndiye Mungu ambaye tunatamani kumheshimu siku baada ya siku, kumwamini siku baada ya siku. Amen. Sasa mwaka huu umeanza, tumefungua nyumba kwa kumfurahia Bwana, nyumba nzuri ya mzee wetu kiongozi anaitwa Elzafan Njagi. Na Sister Harriet. Hey! Huyu Mungu ni mzuri sana jameni. Bwana asifiwe. Sasa akiwaendelea kuwatendea watu, anatutia moyo huyo Mungu ya kwamba hajaenda retire, bado ako kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Inatutia moyo na si kwamba imani zetu ziendelee kuwa imara kwa huyo Mungu anayewatendea watu mambo mazuri.
Tunaamini hata wewe ni next. Si ndio? Amen. Kama hujapata kwako, ujua wewe ni next. Amen. Maana Mungu wetu ni Mungu wa maagano na ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anafurahia kutimiza maagano na ahadi kwa wale wampendao, wale wanaoitwa kwa jina lake, wale waliofanya maagano upya na yeye. Na maagano ambayo amefanya, anasema aliyofanya nasi kwa wakati huu ama kwa kizazi hiki, ni maagano ambayo ni ya milele, hayatavunjika, hayatafutika, maana yanaandikwa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi pia nifupishe hizo shuhuda, maana ingine inakuja, lakini nitasema baadaye. Wakati mwingine. Amen. Nataka tuingie katika neno la Bwana ambalo Bwana ametukusudia tukaweze kulishiriki kwa siku ya leo, na litakuwa neno ambalo litakuwa ni la kutubariki, ni la kutujenga, kwa sababu neno la Mungu ndilo nguvu katika maisha yetu kila siku ama kila wakati. Na kila wakati neno la Mungu huwa ni jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu kila wakati ni nini? Ni jipya. Bwana hulifanya kuwa na huo upya katika maisha yetu kila wakati tunapolishiriki ama tunapolisoma, kwa maana neno la Mungu ni chakula. Amen. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu ambayo ni nguvu, ni uzima katika maisha yetu sisi ambao tunampenda Bwana, tuliookolewa kwa jina lake, tuliotakaswa na damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutasoma neno la Bwana ambalo liko kitabu cha Mwanzo. Ni neno ambalo ni kana kwamba umelisoma kwa muda mrefu ama umelishiriki kwa muda mrefu, lakini nimesema kila siku ama kila wakati neno la Mungu ni jipya na halipotezi ladha yake, halipunguzi nguvu yake. Neno la Mungu limejaa nguvu yake, ipo kila siku na ni la kutamanika na ni la kupendeza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaposoma maandiko hayo matakatifu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, ni maandiko ambayo kana kwamba tumeyazoea, tumeyasoma sana, lakini kwa maana neno la Mungu ni jipya kila siku, tunapolisoma linatusaidia kuendelea kujengeka kiimani, na nguvu yetu ya kumwamini Mungu na kumpenda Mungu inaendelea kuongezeka ama inatiwa nguvu zaidi, kwa sababu tunapopata shuhuda za wale ambao wametembea na Mungu hapo mwanzo, basi zinatutia moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kichwa cha ujumbe wetu wa leo nimekipa kwa jina hili, Safari ya Ahadi. Na safari ya ahadi hii ilikuwa ni safari ambayo ni ya amri. Yaani tunaweza kuitaje safari ya amri na ahadi za Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari hii ambayo tunataka tuizungumzie ni safari ya nini? Ya amri na ahadi za Mungu. Na safari hiyo ambayo tunataka tukizungumzie leo, tunaona ya kwamba katika safari hii kulikuwa na kutii kwanza, ama kulikuwa na utiifu kwanza kwa yule aliyepewa amri ama kuamrishwa kutoka, akapewa moyo wa kufanya nini? Wa kutii. Na pia katika kutii kwake kukawa na imani ndani yake kwa huyu aliyemwamrisha kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kutii kwake mtu huyu tunaona Bwana alitembea naye, Bwana alimtetea, Bwana alimpigania. Na katika zile ahadi ambazo alikuwa ameziahidi kwa ajili yake, aliendelea Mungu kuzikamilisha moja baada ya lingine. Kwa sababu gani? Ya kule kutii kwa huyu mtu na kuamini ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaweza kusoma neno la Bwana ambalo liko katika hicho kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, na alafu tutasonga mbele hapo mbele baadaye, lakini tutasimamia hapo mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, na Bwana atatusaidia. Mchungaji Peter Kiambia atatusaidia kusoma maandiko yetu ya leo na Bwana atatubariki.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndiyo.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Ndiyo.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona hapa safari inaanza na Ibrahim ikiwa ameagizwa na Mungu ama ameamrishwa na Mungu. Na kitu ambacho Mungu alimwamrisha huyu mtu kilikuwa ni kitu kigumu. Lakini kwa maana alimheshimu Mungu, alimtii Mungu. Amen. Na alimwamini Mungu Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo gumu sana. Lakini kwa sababu moyo wake Ibrahim alimpenda Mungu, alimheshimu Mungu, na kwa maana alimheshimu Mungu, alimtii Mungu. Ni safari ambayo ni kana kwamba mtu ambaye anaweza chukua mawazo ya kibinadamu, mtu na jamii yako, lakini unaambiwa utoke. Na pale mtu anakuambia uende, hajakwambia utatoka katika area hii ya Eastlands. Naona Mungu amekubariki hapa, lakini nataka utoke hapa Eastlands uende Westlands. Lakini Mungu hakusema hivyo. Anamwambia toka Ibrahim, wewe na jamii yako, utoke katika jamii hii ya jamaa zako, katika nchi yako na nyumba ya baba yako, utoke na uende mahali nitakapokuambia. Hajaambiwa ni wapi, lakini maandiko yanatuambiaje? Ya kwamba Ibrahimu akakubali, akatii, akafunganya mizigo. Anaambia Sarai mkewe, maana jina la Sarai liliendelea kubadilishwa wakiendelea na safari. Alikuwa saa hiyo anaitwa Sarai, alafu kaenda aitwa baadaye Sara. Bwana Yesu asifiwe. Anatii Mungu atoke katika nchi yake na watu wao, aende mahali ambapo ni Mungu atamuonyesha, wala yeye mwenyewe hajui. Na tunasikia alikuwa umri wake ni miaka mingapi? 75. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo ingekuwa ni mzee wa hapa kwetu Kenya, ingekuwa alikuwa ameretire miaka 10 iliyopita. Alafu Mungu anakuanzia project ya kuhama tena mahali unaenda haujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mzee wangu kiongozi pale kando, ambaye Bwana alimthibitisha after amefanya nini? Ameretire. Yaani Mungu hufanya vitu si vya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu ambaye ni Mungu wetu, ndiye tunayemwamini, ndiye tunayemheshimu, na kama tunamheshimu basi tunastahili kumtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi maagizo anayokupatia Mungu yanafanana tofauti na si vile unavyojua katika akili zako, lakini kwa maana unampenda Mungu. Hii nataka kuita safari yangu ya wokovu, sijui utahitaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni safari ya maagizo ama ya ahadi za Mungu, na Mungu anamwambia mtu huyu, ninakuahidia ya kwamba utakapokubali kutoka katika nchi yako na watu wa jamaa zako na nyumba ya baba yako, yani utoke katika ukoo wenu na nchi yenu uende mahali nitakapokuambia. Lakini ahadi inakujaje? Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka kwenda katika nchi nyingine na watu wengine ambao si jamaa zako, anamwambiaje Mungu? Hakika kubariki nitakubariki. Wow. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu anampatia huyu mtu, lakini agizo ni gumu. Bwana asifiwe. Agizo ni gumu, lakini ahadi ni nzuri ambayo Mungu anamuahidi ya kwamba atakapokubali kutoka katika nchi yake na watu wake, hakika kubariki nitakubariki. Amen. Nitakufanya kuwa taifa, yani kuwa baba wa mataifa. Tena ukiendelea kusoma anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hiyo anaambiwa atoke, ana miaka mingapi mzee wa wenyewe jameni? 75. Lakini bado Mungu anaendelea kumwambia nitakubariki. Kama nilivyokuambia ya kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa, bado nitakubariki, lakini utoke kwanza, wende mpaka nchi nitakayokuambia. Mahali nitakapokuambia hapo ndipo utaenda. Ndipo sa nitakubariki na kulifanya jina lako kuwa kubwa duniani. Yani kuwa baba wa mataifa, kuwa wewe ni taifa kubwa duniani. Na tunaona ya kwamba Ibrahimu akakubali, akamtii Mungu, akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda mahali ambapo hajui, lakini Mungu anajua. Na kwa maana anamwamini Mungu, anamheshimu Mungu, anajua ya kwamba mahali atanipeleka Mungu si pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Akatii, akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kutoka kwake jameni, huyu mtu, maandiko inatuonyesha ya kwamba alipokuwa akitoka akamchukua Sara mkewe, na pia akachukua na huyo mtu mwingine ambaye anaitwa Lutu, ambaye alikuwa mwana wa ndugu yake. Nafikiri ndugu yake alikuwa ameenda ama ameaga, Kiswahili cha hapa kwetu Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hata huyu ni kana kwamba ni nini? Ni jamii yangu pia. Hata huyu nitatembea na yeye, kwa maana hata huyu ni wangu. Lakini Mungu hakumwambia abebe huyo. Hapo tutapafafanua hapo mbele baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kitu ambacho sasa nataka kijengeke katika mioyo yetu, katika akili zetu, ni kule kumtii Mungu na kumwamini Mungu kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwapo wewe ni mwana wa Mungu, tuko katika safari hii ya imani pamoja, na kuna hizo ahadi ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yetu. Mungu anatamani aone ndani yetu kuna kumtii na kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na unapomtii Mungu na kumwamini, basi hizo ahadi ambazo ameziweka kwa ajili ya wale wampendao na wale wamwaminio, ataendelea kuzidhihirisha ama kuzithibitisha kwake yule ambaye atamwamini na kumtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tunaona jameni, Katika amri hii na ahadi hizi za Mungu ambazo Mungu ameziahidi kwamba atazifanya zidhihirike katika maisha ya Ibrahimu katika safari yake. Ameanza kuzeeka, lakini Mungu anamwambia bado utoke na uende mahali nitakapokuambia, wala yeye mwenyewe hapajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika njia yake Ibrahimu, yani kuna vitu ambavyo ni yeye mwenyewe alifunuliwa, alielekezwa na Bwana ama na Roho ya Mungu ndani yake alivyovifanya katika njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu hivi ni vitu gani jameni? Kuna kujenga madhabahu katika njia ya imani ya ahadi za Mungu ambazo huyu Ibrahimu ameendelea kuzifuatilia kama mtiifu mbele za Mungu. Lakini katika hiyo njia amefunuliwa kufanya nini? Kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Ibrahimu alihimizwa ama alipata ufunuo huu ya kumjengea Bwana madhabahu katika njia anayoitembea? Kila mahali alipoenda kupiga kambi yake, atulie, angoje tena sauti ya Mungu ama maelekezo ya Mungu ya kwamba utaka hapa kwa muda hii ama baadaye utatoka usonge mbele mpaka nitakapokuambia. Kila mahali alipojenga hema lake Ibrahim alifanya nini? Alijenga na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Ibrahimu alijenga madhabahu? Kwa nini Ibrahimu alipenda kujenga madhabahu? Wacha tuangalie ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu Ibrahim alijua ya kwamba madhabahu ni mahali ambapo pana muunganiko, pana connection ya mwanadamu na mbingu. Amen. Haleluya. Ibrahim alipata ufahamu huo ya kwamba madhabahu yanafanya nini jameni? Yanatengeneza muunganiko ama connection ya mwanadamu na mbingu. Hiyo Ibrahimu akajua. Na mahali popote alitembea alipenda kujenga madhabahu, alipenda kumjengea Bwana madhabahu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana katika madhabahu alielewa ya kwamba kuna muunganiko ama kuna connection ya mwanadamu na Mungu. Alijua ya kwamba napojenga madhabahu, mahali ambapo nimejenga hema langu la kupumzika mpaka wakati ambapo Bwana ataniambia nenda mbele, ninapata huo muunganiko usikatike. Haleluya. Hiyo connection ya Ibrahimu na Mungu isifanye nini? Isikatike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yeye ndiye humuelekeza cha kufanya, ndiye humwambia nenda mpaka pale. Lakini hapa amefunguliwa, amefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amepata ufahamu ya kwamba ili niendelee kufurahia ushirika wangu na Mungu wangu ambaye ndiye mwelekezi wangu, ni lazima mahali ninapojenga hema langu nijenge nini? Madhabahu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusome mistari mingine hapo chini jameni, ili Bwana atusaidie. Tukipata ufahamu kama huo, basi vitu ambavyo Mungu anatamani kutenda nasi hata vitakuwa vigumu. Hakutakuwa na ugumu ya kwamba ahadi za Mungu zitimizwe kwako, hakutakuwa na ugumu. Tusome kuanzia mstari wa 7 na mstari wa 8 katika hilo andiko tu ambalo tumelisoma tukaacha fungu la 4. Tushuke hapo chini tusome mstari wa 7 na mstari wa 8.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake.
Ndio. Ndio.
Alikuwa Na Betheli upande wa magharibi, na Hai upande wa mashariki.
Ehe. Ndio.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo ilikuwa ni kana kwamba ni tabia yake. Amefanya hiyo ni tabia ya maisha yake. Mahali anapojenga hema lake, anafanya nini? Anajenga madhabahu ya Bwana Mungu wake. Kwa sababu gani? Amejua ninapoweka madhabahu hapa ya Bwana, ni kana kwamba pia amemjengea Bwana mahali pakuja kuketi na kuwasiliana na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maisha yake huyu siku zote aliishi anapoongozwa na Mungu ni aweke madhabahu ya Mungu karibu na yeye. Maana alipata huo ufahamu ya kwamba madhabahu ninapoyajenga ninafanya muunganiko wangu na mbingu hauwezi kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona wakati ambapo amefanya hivyo tu Mungu humshukia. Na akishuka Mungu anaendelea kufanya nini? Kuendelea kulifanya lile agano ama ahadi. Anaendelea kuithibitisha ya kwamba Ibrahimu, kweli nilikuambia nitakuwa nawe, na hata sasa niko nawe mahali hapa. Na nchi hii ambayo saa hii umekaa bado nitawapa wa uzao wako. Haleluya. Mungu anaendelea kulithibitisha hilo agano ama ahadi, anaendelea kuzifanya nini? Kuzifanya ziwe imara, kuzifanya ziwe na uhakika katika moyo wa Ibrahimu. Kwa nini? Kwa yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo linanifunza ya kwamba mahali ninapokaa kuwe na madhabahu ya Mungu, ndiposa ule muunganiko wa kiungu ama mawasiliano yangu na Mungu yasiwe yana utata. Maana kuna mahali ambapo Mungu nimemwambia hapa ni kana kwamba ndipo kiti chako cha kukaa. Unapotaka kuongea na mimi, ninapotaka kuongea na wewe, hapa ndipo mahali Mungu unaketi ili tusemezane sisi wawili. Na Mungu anapoona mtu wa namna hiyo hata sita, hatachelewa kulifanya agano lake ama kufanya ahadi zake siendelee kuwa ni za kweli katika maisha ya huyu mtu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kweli kuna kujenga madhabahu, kwa maana madhabahu yanafanya uunganiko wetu ama kiunganishi chetu cha mimi Mkristo ama mimi muumini, mimi mwana wa Mungu na mbingu ama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika huo muunganiko na huo ushirika, kwa maana Mungu kile alichokisema kwanza ya kwamba ni lazima Ibrahimu aache. Amen. Atoke. Kuna vitu ambavyo unastahili kuachana navyo ama kujitenga navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika safari hii ya Ibrahimu anatembea akiwa anaitii sheria ya Mungu. Ni amri ya Mungu alimwambia toka, lakini kumbe kuna vitu alitoka navyo ambavyo Mungu hakutaka atoke navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na nimekuambia hii iwe ni safari ya Mkristo mwongofu, muumini ambaye anaitwa kwa jina la Bwana. Iwe ni safari ya Mkristo muokofu aliyeokoka, ajue hii ni safari ya ahadi, na kuna amri ambayo Mungu akisema hakuna kuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Ibrahim baba yetu wa imani hakuuliza maswali. Amen. Nampenda sana huyu mtu. Na pia napenda huyo Sara mkewe. Maana alikuwa ni mama wa ajabu. Yaani nilikuwa napiga hiyo hesabu na fikiria kama Ibrahimu alikuwa na miaka 75, huyo mama Sara naye alikuwa na miaka ngapi? Ilikuwa hapo chini, si ndio? Inachana na michache tu.
Kwa hivyo naye alikuwa mama tu wa age nzuri tu kama yangu hivi, ama amenipita kidogo. Alafu naambiwa na mzee, funganyisha mizigo tunaenda. Na tunaenda wapi? Mungu ndiye amesema tuende. Na amesema tuende wapi? Sijui. Na vile wamama tuna maswali 111. Haleluya wadada. Bwana Yesu asifiwe. Wadada jipigeni makofi. Kwa hiyo maswali 111. Yaani mzee anaongea neno moja, wewe unaongea 11 kwa dakika ngapi? Haleluya. Umeuliza maswali haraka haraka mengi tu. Na mzee ni kama huyu amefika hiyo age. Maneno mengi onge. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametii Mungu. Lakini sasa anaenda mahali kwa kule kutii. Na usisahau kumbe hapa anabeba Sara na ana wajakazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wajakazi. Yaani kuna watumwa wengi, wote watamuuliza, madam, ati baba amesema, anaitwa Bwana. Bwana amesema twende wapi? Amesema twende na hajui. Hiyo kwanza inakera akili za huyo mama. Lakini kwa maana baba ametii Mungu, wanafunga mizigo na wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hapo mistari mingine jameni. Tuangalie. Mstari wa 7 na wa 8, pastor. Soma mstari wa 7 na wa 8.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Ndio.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Ndio.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki.
Ndio.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Amelitia jina la Bwana kwa maana kuna madhabahu. Tusome mlango wa 13. Tusome mlango wa 13 ama chapter 13. Tunaanzia kusoma kuanzia fungu la 8 na la 9. Soma neno mstari wa 8 na wa 9, hiyo kitabu cha Mwanzo 13. Tuangalie hapo sasa Ibrahimu anafanya nini? Ama kutatokea nini? Maana kuna vitu alibeba ambavyo Mungu hakumwambia abebe.
Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Ndio.
Je, nchi yote hii haiko mbele yako?
Ndio.
Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume.
Ndio.
Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi katika safari hii pia kuna nini jameni? Kuna kuachana. Kuna kujitenga ama kutengana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ni ngumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ibrahimu alikuwa yeye amesema hatamwacha huyu mtoto wa ndugu yake, maana ni kana kwamba ni mtoto wake. Acha niongee Kiswahili cha huko kwetu jameni. Unajua mimi nitajwa na majina ya watu waliotoka upande wa Siaya. Hata ilikuwa ni mtoto yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilikuwa kinakuja hicho cha huyu Ibrahimu, huyu Lutu alikuwa ni mtoto yake. Maana ni mtoto wa brother yake. Lakini kwa maana Mungu hakutaka atembee na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Ugomvi ukaendelea ukapatikana huko mbele mbele, wakiendelea kuishi katika safari, wanapopiga mahema, maana wote walikuwa ni watu ambao wamebarikiwa na Mungu kwa mifugo mingi. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu ana mifugo yake, mwanawe naye ana nini? Ana mifugo yake. Wakaanza kugombana wachungaji wa Ibrahimu na wachungaji wa Lutu mtoto wake kwa sababu ya malisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa ni ndugu moja, lakini anayetunza mifugo ya Lutu Wanaotunza mifugo ya Ibrahimu hao si ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watumishi wao wa kuchunga mifugo yao, na kila mtu anataka aone mifugo yake imeshiba vizuri. Maana katika hiyo mifugo kushiba vizuri, hapo ndipo naye anapata posho yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watagombana kwa sababu gani? Hawa hawakutakikana watembee wote. Haleluya. Basi katika safari ya wokovu, katika safari ya wana wa Mungu wanaotembea kuzifuatilia ahadi za Mungu na maagano ya Mungu, kuna kuachana, kuna kutengana ama kujitenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi ni lazima watu hawa wafanye nini? Watengane, waachane. Lutu aende sehemu yake, Ibrahimu naye aende sehemu yake. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu alitaka Ibrahimu aachane na watu wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawe kama mwana wa Mungu uliyempenda Mungu, uliokolewa na damu ya Yesu, uko katika safari hii ya mbinguni. Safari hii ni ya maagano na Mungu. Safari hii ina amri za Mungu. Safari hii ina mwongozo na Mungu ndiye akuongozaye. Kuna mambo mengine ni lazima ufanye nini mpendwa? Uachane nayo, utengane nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani kuna kutengana nayo. Haleluya. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo unastahili kufanya nini mpendwa? Kuachana navyo. Haleluya. Kutengana navyo, kujitenga navyo, uende kando. Kwa maana Mungu alitaka Ibrahimu awe kando na watu wao na watu wa miungu ya baba yake, ili Mungu huyu ambaye amemwambia toka siku za uzeeni amuone Mungu atimizaye ahadi zake kwa wakati aliyouamuru kwa yule anayemheshimu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna lazima ya kufanya nini mpendwa? Ya kuachana na vitu, kuachana na watu. Hata kama unawaona wana kafaida kadogo, lakini Mungu hakutaka utembee nao. Utafanya nini? Utaachana nao, utajitenga nao. Haleluya. Ili Mungu aendelee kulithibitisha neno lake, ili Mungu aendelee kuifanya ahadi yake kuwa ya kweli kwa huyu mtu, ni lazima kuwe na kufanya nini? Kutoka. Na ukitoka, kuachana. Na kuachana ni kutengana. Hapa Ibrahimu anamwambia, angalia mwanangu, mahali tulipo hapa ni kama juu. Mahali hapa ukitazama upande wa kushoto, ukiona huko ndo kuzuri na wewe enda huko, na mimi niende upande wa kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu direction tofauti. Amina. Hivyo ndivyo Mungu anataka tufanye, ili Mungu aendelee kuthibitisha agano lake katika maisha yetu. Kuna vitu unavitoka, unaviondokea, unaviacha, unajitenga navyo. Amen. Ili Mungu wa Mungu aendelee kuwa Mungu wa kuyatimiza maagano yake na wewe peke yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kutoka mpendwa, ambia jirani kutoka na kujitenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama huyu baba yetu. Lakini baadaye Mungu akamsaidia ya kwamba ni kweli mimi niliambiwa nitoke mwenyewe tu na jamii yangu. Huyu alikuwa ni wangu, lakini Mungu hataki tuwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo Mungu hataki ukae navyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uachane na vitu. Mungu anataka Uachane na watu fulani ambao unaona ukishikana nao wanakupatia mawazo mazuri, lakini si ya kiungu, wanakurudisha katika miungu ya baba zako, ambao miungu hiyo Mungu anataka ufanye agano na Mungu huyu peke yake, wala si miungu ya baba zako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika safari ya wokovu, safari ya maagano na ahadi za Mungu, kuna kuachana, kuna kutoka, kuna kutengana na Loti ambaye hayuko katika hiyo njia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba alipoachana naye, Bwana anaendelea kulifanya agano na ahadi kuwa imara kwa Ibrahimu, kwa maana ameendelea siku baada ya siku, anatii, anatii, anafanya kile Mungu anachotaka afanye, wala si yeye anavyotaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusome mstari wa 14 na 15. Hey, huyu Mungu ni mzuri sana. Saa ingine anapitisha watu kwa mitihani ngumu ngumu, kali kali, lakini ni Mungu ambaye hataki tuchanganye na vitu vingine. Tusaidie kusoma Pastor, mstari wa 14 na 15. Haleluya.
Bwana akamwambia Abrahamu, ulipokwisha kutengana na Lutu, alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kusini, na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote unaonayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Alipokwisha. Ndio. Wow. Ndio. Ndio. Hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jamani, hapa ninaona nini? Naona wakati ule Ibrahimu ametengana na Lutu. Amen. Macho yake yakafunguka vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye anaendelea kulihakikisha agano lake na Loti ya kwamba sasa nchi hii ambayo unaiona ninawapa wazao wako waishi huku, hapa wataishi hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, kuna vitu vya kiungu ambavyo vinadhihirishwa wakati ambapo mtu ametii, amekubali, ameacha, ametengana. Bwana analifanya jicho la huyu mtu kufunguka na kuona kile Mungu amekiahidi juu yake kwamba kinatimizwa wakati kama huo. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini wakati ule ambapo Loti alikuweko, kulikuwa ni mzozo kila siku. Macho yake hayakuona, na hata kama yaliona hakuwa na uhakika kwamba ni hapa Mungu ananipatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ikiwa uko katika safari hii ya ahadi za Mungu, ya maagano na Mungu, kuna kuacha, kuna kutengana, na utembee usikie kile Mungu anakuambia, na kila ahadi aliyoahidi kwa ajili yako ataifanya kuwa imara katika maisha yako, maana ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna ahadi zingine mwanangu hazitimizwi mpaka utii na uache vitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu unavipenda, vinakufurahisha. Amen. Ni watu wanakupenda, wanakufurahia, lakini wakati ambapo ukitengana nao, Mungu anafungua macho yako. Haleluya. Na kila ahadi njema ambayo ameahidi kwa ajili yako, Mungu ataifanya kuthibitika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni lazima ufanye nini? Ukubali. Ambia mwenzako kukubali. Haleluya. Unaweza ukatii ukatulia hapo, lakini hautoki. Lakini hapa Bwana anataka utoke. Na ukitoka usitoke na kaloti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Loti anaweza kuwa, Bwana Yesu asifiwe, ni rafiki mzuri tu.
Hata pengine hayuko related na wewe, lakini ni rafiki mzuri. Lakini rafiki huyu hakupeleki mahali ambapo kuna ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Anakupeleka kichochoro kingine. Lakini wakati utaachana naye, ubaki wewe na Mungu, Mungu ataendelea kuthibitisha agano lake na ahadi zake kwako zitakuwa imara, zitathibitishwa, kwa maana Mungu hataki mtu mwingine, vitu vingine ambavyo havijafanana na agano la Mungu kuhusu maisha yako. Hataki Mungu utembee navyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumetamani sana jameni kujengwa na kuimarishwa, lakini Mungu ili nasi Bwana afanye nini? Aifanye safari yetu kuwa njema, afanye ahadi yake kuwa ya kweli na kuitimiza kwetu. Ni lazima hii, sema ni sharti. Sema ni sharti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sharti tufanye nini? Kuachana, kujitenga. Amen. Kujiepusha. Haleluya. Na unapojiepusha na vitu ama watu, Mungu anakuwa Mungu halisi kwako. Haleluya. Mungu anakuwa Mungu wa kweli kwako. Baba yetu alikuwa akisema hivi, hatakuwa Mungu hadithi ya Wapentekote, atakuwa ni Mungu wako, atadhihirisha mambo makubwa na wewe, ataonyesha nguvu zake na wewe, atakutetea, atakupigania. Haleluya. Mungu hatakuwa hadithi ya Wapentekote, atakuwa ni Mungu wako. Haleluya. Atakayezifanya ahadi zake kutimizwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hataki utembee na watu fulani na vitu fulani. Amen. Asante kwa hiyo amina moja ya apostle. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ni sharti kujitenga na vitu ama watu fulani katika maisha yetu ya wokovu. Kujitenga na vitu na watu fulani ambao Mungu hapendezwi tutembee nao, ama hivyo vitu Mungu hapendezwi uishi navyo. Mungu anataka ukiwa wewe na vitu vile vingine ambavyo haviko katika maagano pamoja naye, uachane navyo mbali nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ili Bwana atimize ahadi yake kwetu ya kutujenga, ya kutuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uwe mtu wa kutii sauti ya Bwana, kuyatii maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kuna mtu mwingine naye alitii maagizo. Amepewa ahadi, lakini kwanza kuna masharti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni fulani amepewa, ambayo ni lazima afanye nini? Aifanye ili hii ahadi itimie katika maisha yake. Tusome kitabu cha Waamuzi mlango wa 13. Nasema haya, Mungu nafanya vitu kwa neema yake tu, amejaa neema na rehema tele. Ni kweli, lakini kunazo kanuni zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ahadi zingine ambazo hutazipokea usipotii maagizo, Ama mwongozo. Kanuni ambazo unapewa usipozitii, kuna vitu utavisoma lakini havitakuwa kwako, kwa sababu ni lazima hizo kanuni ufanye nini? Zionekane umeziheshimu, umezifuata. Waamuzi mlango wa 13 mstari wa 2 na wa 5. Waamuzi ni Judges,
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora, wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Ndio.
Mstari wa 5. Kwani tazama, atachukua mimba, nawe utachukua mimba.
Unasoma kuanzia mstari wa 2 hadi wa 5, Pastor.
Okay.
Waamuzi
Mstari wa 3.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa u tasa uzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi.
Ndio.
Kwani tazama, utachukua mimba na nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu amepewa hiyo ahadi na anapewa na masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke ndiye alizaa Samsoni, yule alikuwa na vishungi 7 kwa kichwa, aliyekuwa na nguvu nyingi, kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye aliwekwa, yani ameletwa na kusudi la Mungu, alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Ndio huyo malaika anakutana na mama ya Samson akiwa mwanamke, hata aliishi akiwa tasa kwa muda mrefu, lakini kuna wakati ambapo Mungu aliona kuna uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tumia wale waliojua kuzaa, waliozoea kuzaa. Anakuja kwa mwanamke ambaye anaitwa tasa, mke wa Manoa. Haleluya. Anakutana na huyu mwanamke, anamwambia, tazama wewe mwanamke, kweli wewe umejulikana ni mwanamke tasa, lakini nakwambia hivi, wewe utachukua mimba na utazaa mtoto, na mtoto huyu atakuwa ni mnadhiri wa Bwana tangu tumboni mwako. Na masharti ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kabla hiyo mimba haijakuja, lakini inakuja, usinywe mvinyo ama kileo chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Usije ukala kitu kilicho najisi. Kuna jisi hili kusudi la Mungu ama hii ahadi ya Mungu. Huyu mnadhiri wa Bwana ambaye ataingia tumboni mwako kitakuwa ni kitu kisafi kisichotaka kunajisiwa. Haleluya. Mtoto hajazaliwa, ahadi imekuja na nini? Na masharti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sema tu wokovu ni neema. Ni kweli na neema, sijakataa. Tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema, lakini kuna vitu vingine mpendwa, kuna sharti la Mungu, ni lazima ufanye nini? Ujitoe, uachane na vitu fulani. Amen. Ndipo Mungu alithibitishe neno lake, aifanye ahadi yake kuwa kweli kwako. Haleluya. Kwani Mungu alikuwa hawezi kubarikia Ibrahimu pale na anamtii? Kwa nini akamwambia atoke? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kuna miungu mingine katika hiyo nchi ya baba zake, na Mungu hataki kushiriki utukufu wake na vitu vingine. Bwana asifiwe. Na hapa amekutana na huyu mwanamke tasa, lakini Mungu anamwambia wewe tazama, utazaa mtoto, na mtoto huyu mwanamume atakuwa ni mnadhiri wa Bwana, atawaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti ambao wamewatesa siku nyingi. Lakini kupitia mtoto huyu ambaye kutakuwa na nguvu ya kiungu ndani yake. Kwa hivyo usinajisi, usile chochote najisi, usile kileo chochote. Mwambie jirani kuna masharti. Amen. Kuna neema lakini kuna nini? Kuna masharti ambayo ukiyakeuka, ukiyapuuzia, hutaki kuyafuatilia, utazisoma ahadi za Mungu lakini hazitakuwa kwako. Amina. Asante kwa hizo amina kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye huziangalia ahadi na pia huangalia wale aliowapa hizo ahadi. Je, wanatunza vitu vingine alivyowakataza? Bwana Yesu asifiwe.
Ili Mungu awe Mungu wa kweli, atimizaye ahadi zake kwa wale wampendao, ni lazima ukubali kuachana na vitu, kujitenga na watu na mambo ambayo Mungu anayachukia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa na Bwana mwaka huu ni mwaka wetu wa kuthibitishwa, wa kuimarishwa na Bwana. Amina. Ati tutajenga, tutakaa ndani, lakini kunayo masharti mengine ambapo usipoyashikilia na kumtii Mungu kwa hayo, utasoma mambo haya mpaka mwaka uishe, lakini haitakuwa kwako. Amina. Haleluya. Mpaka utakapokubali na kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Unapokubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini usipo, Bwana Yesu asifiwe. Je, usipokubali? Je, usipotii? Matokeo ni gani, pastor? Utaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe watu wakijengwa, wewe utakuwa wa kubomolewa. Na Mungu amesema mwaka huu atatujenga, atatuimarisha, na anapotujenga Mungu na kutupanda katika nchi hii, hakuna mtu atakayetung'oa. Lakini wewe utakuwa wa kung'olewa, kila utakapoweka kibanda unang'olewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka kibanda hapa, uweke kabiashara fulani, hako ndiko kanaonwa na kanjo. Kesho anakuja anavunja na uso. Haleluya. Saa nyingine Pastor Liende unasema kwani mtu hapa simami? Kumbe kisimama na hapa unazima. Tunajifunza tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Ni lazima ukubali na utii, na ukitii unatoka, na unapotoka unaachana, na kuachana ni kutengana. Kutengana, mwingine aende kushoto, mwingine aende kulia. Wewe kama mwana wa Mungu chagua kuenda kule Mungu anataka, si kule marafiki wanataka. Haleluya. Si kule ambako sheria ama mila ama culture ya ukoo wenu wanataka. Enda kule Mungu anataka. Achana na vitu vya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Achana na vitu vya ukoo, maana tumeokolewa. Jitenge nao, usibebe chochote kiovu, usitembee na vitu vilivyotembea na babu yako. Haleluya. Kama umeokolewa na damu ya Yesu, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ili Bwana atubariki jameni, hivi ndivyo anavyotaka tuwe kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Bwana atujenge, Bwana atuimarishe kwa mwaka huu, tusiwe watu wa kukemewa na kutoka huku na kule. Bwana atuimarishe vizuri. Ni lazima tufanye nini? Tuachane na vitu, tujitenge na watu, tujitenge na vitu vya mila zetu, vitu vilivyofunganishwa na vitu vya ukoo, ujitenge navyo, jiunganishe na madhabahu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kujenga madhabahu katika maisha yako ili connection yako na Mungu isikatike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Andiko letu la mwisho jameni. Bwana anatamani kweli. Na kwa maana Bwana anatamani hii, lazima tukubali. Tukifanya maagano yetu na Mungu, basi kila ahadi nzuri ambayo Bwana ameahidi kwa ajili yetu ataifanya, ataikamilisha, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kitabu cha Yeremia hiyo 32, andiko letu ambalo ni kichwa chetu ama ndio thimu yetu ya mwaka. Tunastahili hili tunapolielewa na tuelewe zaidi ya kwamba Mungu anataka hivi na hivi, ndipo haya yakamilike. Asiwe Mungu muongo, maana Mungu anasema yeye si muongo, yeye si mwanadamu aseme uongo, si mtu ajute na kile alichokisema. Iwapo amesema atatimiza. Amen.
Lakini anatamani kuona utiifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anatamani kuona utiifu. Na unapomtii Mungu, kwa maana unamheshimu Mungu, utamwamini huyo Mungu na atafanya kila agano zuri aliloliahidi na wewe. Tusome Yeremia hiyo 32, tuanzia hiyo verse 40 at 41. Kuanzia 40 hadi 41. Tunamalizia hapo.
Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache.
Ndio.
Naam, nitafurahi juu yao niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
Amen. Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Mungu wetu ni kufanya nini? Kutupanda na kutujenga. Lakini hapo 40 anataka hayo maagano anayoyafanya na watu wake. Amen. Aone yamekaa ndani ya mioyo yetu. Maagano ya kwamba tutampenda Mungu, tutamheshimu Mungu, tutaachana na vitu vingine. Haleluya. Anataka aone hayo maagano ambayo tumeyafanya na yeye tumeyatunza ndani ya maisha yetu. Katika maisha yetu ya wokovu aone tumetunza maagano yetu na Mungu. Ndipo Mungu naye atafurahia kututendea mema. Maana hiyo ndiyo furaha ya Mungu wetu. Na anapofurahia kututendea mema, kati ya hayo mema ambayo ameyapenda na aliyoyataja kwetu ni kwamba atatujenga, atatupanda katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Bwana akuone wewe siku ya leo uliyeacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitazama aone mtu aliyeacha, Mungu, mtu aliyejitenga na vitu vyake na kulifuata agano la Mungu. Mungu analifanya agano kuwa la milele ndani yake, na anapofurahia, kwa maana analiona agano, anasema nami nitafurahi juu yao kuwatendea mema, na katika hayo mema ni kwamba watu hawa nitawajenga, nitawapanda katika nchi hii kweli kweli. Bwana asifiwe. Bwana anataka kutupanda, kutujenga, kutuimarisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aone Mungu ya kwamba tumekubali, tumeacha, tumejitenga na agano lake Mungu. Akilitazama ambalo anasema nitalifanya agano langu liwe la milele ndani yao, nitaiandika sheria yangu ndani ya mioyo yao. Akiona hiyo sheria ya Bwana imeandikwa ndani ya moyo wa mtu, anafurahia kukutendea mema. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kwanza anatazama mtu aliyetii, mtu aliyemheshimu Mungu, mtu aliyemwamini Mungu na kuachana na vitu vingine na kuambatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi ya Mungu itatimizwa katika maisha ya mtu huyu ambaye amemtii Bwana, amelifanya agano la Bwana siku baada ya nyingine. Anataka liwe upya katika maisha yake, ya kwamba sitamwacha Bwana, sitamwachi Bwana, nitatembea na yeye, maagizo yake na maagano yake yaendelee kuwa ndani yangu. Mungu naye anafurahia kuwatendea mema, na mema hayo Mungu anayoyasema yatakuwa si yako peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatakuwa ni yako na kizazi chako badala ya wewe. Haleluya. Ndivyo Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba anapompatia nchi hiyo itakuwa ni yake na uzao wake hata milele. Mahali Bwana anatamani kukupanda na kukuimarisha, iwe ni mahali pako pa kazi, pawe ni pako pa milele, wewe na watoto wako na jamaa zako, siku zote patakuwa panaitwa kwa jina lako. Lakini kwanza Bwana anatazama agano lake ndani yako.
Kumtii kwako Mungu ndani yako. Unamtii Bwana kivipi? Umejiepusha na vitu namna gani? Umejitenga na watu wengine kwa jinsi gani? Bwana anapotazama akiona hivyo, basi Bwana anafurahia kukutendea mema. Na katika hiyo mema ni kukujenga wewe na kukuimarisha. Lakini shida yetu ni kwamba tunashindwa kutoka. Bwana asifiwe. Tunashindwa kujitenga. Haleluya. Unajitenga mwezi mmoja miwili, kesho umerudiana na wale marafiki ambao anakurudisha pale pale. Neema ya Mungu ipo leo. Ukiwa na uamuzi moyoni mwako wa kujitenga, kuachana na vitu na kuambatana na Bwana, Bwana atakupatia neema ya kutembea katika hii safari ya ahadi za Mungu na kuachana na miungu ya baba zako, kuachana na vitu ambavyo vimekufunga, uambatane na Mungu peke yake ili Mungu atimize ahadi zake juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Haleluya, haleluya. Kisimama jameni, nyosha mikono yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, naomba unisaidie. Maana kwa msaada wako tu nitaweza. Ni kwa msaada wako Bwana nitaweza kukutii wewe. Maana bila wewe Bwana siwezi mimi mwenyewe. Lakini kwa msaada wako Bwana nitaweza. Najisalimisha kwako siku ya leo. Naomba enda mbele za Bwana tu. Mwambie Bwana maneno yako tu mwenyewe, yale ambayo unajua ya kwamba mimi mara nyingi najaribu kujitenga, lakini siku chache naona nimejirudisha. Najaribu kumtii Mungu siku chache, lakini siku zingine naona nimeshindwa, nimekuwa mwasi. Lakini Mungu, kwa maana unanipenda, unanipa hii nafasi. Maana anasema tumkaribie yeye. Bwana Yesu anasema tumkaribie yeye. Mungu wetu anasema tumkaribie yeye. Maana tunapomkaribia yeye Mungu, naye atatukaribia sisi. Jipeleke mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisaidie. Maana kwa msaada wako tu ndio Bwana nitaweza. Kwa mkono wako tu Bwana ndipo nitaweza kuiandama sauti yako, kutembea na wewe, ndipo nikafike mahali ambapo Mungu umenikusudia. Kuna mahali pazuri, kuna mahali pa nafasi ambapo Mungu amepaweka kwa ajili ya maisha ya mtu ambaye hataitii sauti ya Mungu, atajitenga na vitu ili Bwana akampeleke mahali pa nafasi, ili Mungu atukuzwe yeye peke yake. Haleluya. Kala mosinta rabazaya. Oh, sika tala ramoromazia. Dela senta paya marose. Nderi baya masea. Lako sonteri bibosia. Haleluya. Naongozwa hivi jameni, tuje hapa mbele za Mungu sisi wote. Maana hakuna mmoja ambaye yeye ameshinda 100%. Siku baada ya siku unashindwa tu. Tuje mbele za Bwana kwa pamoja, tumwambie Bwana utusaidie kukutii wewe katika mwaka huu. Bwana unisaidie kukutii wewe, ili Bwana unaposema na kuzifanya ahadi zako kuwa za kweli kwangu, unatazama utiifu wangu, unatazama kukutii kwangu.